I want to teach something. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima nikufundishe uelewe. By any means it is necessary, but you have to understand the any means you have to understand. Bwana Yesu asifiwe. So be very sensitive. Maybe haya mafundisho ndo maybe ndo it is our prayer for today. Bwana Yesu asifiwe. So one of our principle nowadays, mzee jirani yako, principle yetu mojawapo unaandika wapi? Okay, when you see a man of God, unaona nini? When you go to church and you see a man of God, au unapopishana na mtumishi wa Mungu, au when you go to man of God, unaona nini? And by the way, he's a human being like you. Ni mwanadamu kama wewe. Unaona nini? Remind you, tuna siku 53 mwaka uishe. Na hatuna eneo lolote la kuappeal zaidi ya kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Tuna siku ngapi? Na let me advise you, find a day katika mwezi huu. Switch off your phone. Isolate yourself. Jifanyie tathmini. Bwana Yesu asifiwe. Jifanyie sababu kuna vitu vingine unaweza ukaona you are a failure, kwamba umeshindwa, kumbe hujakaa na kujifanyia tathmini, ukaona namna ambavyo wema wa Mungu umekufunika na namna ambavyo wema wa Mungu unakutengeneza katika ule ukubwa ambao uko mbele yako. Watu wengi wanalalamika sana, wanakosa private time ya kujifanyia tathmini. Wewe jirani yako, wewe umejifanyia tathmini ya kiroho lini? Ukijifanyia tathmini ya kiroho, uta create an environment, lakini pia itakupa reminder. Praise the Lord. Praise the Lord. Kama hujawahi kujifanyia tathmini, maana yake hata kuna saa pia hauwezi ukaiambia nafsi yako ukweli. Mzee jirani yako, wewe nafsi yako umeiambia ukweli lini? Daudi anavyosema, niko offside, lakini kuna mahali tunaenda. Hizi ni niko offside point. Daudi kuna siku anasema, nafsi yangu, kwa nini kuinama? Sio? Daudi anajiambia, nafsi yangu, kwa nini kuinama? Daudi anapoiambia nafsi yake kwa nini kuinama, alijifanyia tathmini, akaiona nafsi yake imeinama. Nitafutie hiyo scripture. Kama nafsi yake imeinama, maana yake kuna level ya uchaji, level ya kuinua ibada hawezi akafika. Nikijaga humu ndani na kusema ibada is everything. Ibada sio maombi, ibada. Nikijaga nikisema humu ndani ibada ndio kila kitu. You have to believe on that. Hakuna Mungu anachoweza kukizalisha in your life kama hakuna ibada. Na hakuna kitu ambacho kinampa mwanadamu heshima kwa huyu Mungu kama ibada. Ibada ndiyo maisha. Ibada. Daudi anaposema nimekukimbilia wewe, anamaanisha nimekuja kukuinulia ibada Mungu ili nisiaibike. Maana yake nafsi isiyoinua ibada kwa Mungu ni rahisi kuaibika. Nafsi isiyoinua ibada kwa Mungu ni rahisi kuaibika. Nisikilize, humu duniani tunakoishi hatuwezi kukwepa. As long as unataka kuwa mtu wa maana, Hauwezi kukwepa kuaibishwa au kuaibika, sio? Lakini Daudi anatumia lugha ngumu. Anasema nimekukimbilia wewe ili nisiaibike. Maana yake siwezi nikaikwepa aibu, lakini aibu ikija haitaniangusha, itakuja kwa ajili ya kunipeleka katika hatua nyingine. Mwambie jirani yako nilichosema. Mgeukie. Mwambie ibada is everything. Mungu wa Wakristo anataka ibada. Na ibada ya Mungu wa Wakristo ndiyo kiwanda kinachompa Mkristo uhakika ya kwamba uko kwenye mikono salama. Daudi alipokorofisha anamwambia Mungu wa rehema, ni aheri nianguke kwenye mikono yako ya rehema. Kwa nini? Katika mikono yako neno rehema lililetwa na ibada. Ibada ipi? Ibada ya uhai. Uhai wa nani? Uhai ya Yesu. Daudi anaposema ni aheri mimi niangukie kwenye mikono yako ya rehema, in another way anamwambia Mungu, ili rehema iwepo ulimwachilia Kristo. Na ulimwachilia Kristo kwa sababu ya zawadi hipi ya uhai. Ilikugharimu kubeba adhabu ambayo haikuwa ya kwako, ilikuwa ni ya wanadamu. Kwa kama ilikugharimu Mungu kubeba ile adhabu, ukaamua kumwachilia Kristo. Kwa kama ungemwachilia Kristo, walikuwepo wengi waliokufa, lakini nguvu ya Kristo ni kwenye kaburi kuwa wazi. Kwa hiyo kama Kristo alikuja kwa ajili ya kutupatanisha na akaachilia zawadi ya uhai, maana tukipatanishwa si lazima uhusiano urudi tena, lakini Mungu ulienda far, ulienda mbali, ukatuachia uhai. Sasa huu uhai, Daudi anasemaje? Mungu ameachilia tauni, upanga, watu wanakufa. Daudi anasemaje? Ni aheri niangukie kwenye mikono yako, maana katika mikono yako ndipo pana nini? Rehema. Kwa lugha nyingine, ni aheri Mungu niangukie kwenye mikono yako, maana katika mikono yako ndipo pana uhai. Ibada ina uhai ndani yake. Ndio maana hakuna anayemwinulia Mungu ibada vya kwake vikafa kafa, kuja kufa kafa kafa kufa kufa. Kufa sio? Sio. Ndio maana muangaliage wa kuchezea viatu kwenye maisha. Usipende kuchezea chezea viatu watu ambao wanajua kumuinulia Mungu wao ibada. Ni unajimaliza we mwenyewe. Kuna kanyimbo kangu fulani nakapenda kakizeezee, lakini kana maana. Anaimba, nitamwambia Mungu, nitamwambia Mungu, nitamwambia Mungu. Anaimba nitamwambia Mungu nini? Ule moyo una ibada. Una ibada. Una ibada. Una ibada. Wewe leo Mungu akikwambia na kuondoa, una kipi cha kumwambia? Mzee jirani yako. Mungu akikwambia na kuondoa, una kipi cha kumwambia? Yaani Mungu anakwambia na kusafisha, nataka nikutaifishe kwa manufaa. Una kipi cha kumwambia Mungu aliye hai? Ni ibada peke yake. Kwa sababu yeye uhusiano wake, nisikilize, mwanadamu ana uhusiano na Mungu as a child. Katika nafasi ya kuwa mtoto una uhusiano, lakini kuna uhusiano wa tofauti. Kuna uhusiano ambao kule juu mbinguni Mungu ailishe vyote aje kwa ajili yako. Huo ni uhusiano wa ibada. Uhusiano wa ibada. Na tunapozungumza ibada, ni hali ya moyo wako kumwelekea, ni hali ya moyo wako kufungwa na kiti chake cha rehema. Kumwelezea Mungu shida zako sio ibada. Okay. Mimi ni mwanadamu, I'm human being. Lakini na principle za kuishi kwangu. Na principle, na kanuni. Na hizi kanuni anayeweza kazielewa ni mtu, si mtu anayekuja kwangu kuniambia na shida ya school fees. Ni mtu ambaye atakuja kwangu tukiwa na uhusiano, Maana tukiwa na uhusiano ataelewa sipendi nini. Tusipokuwa na uhusiano kuna saa nitacheka, lakini kumbe sijafurahishwa, lakini nimeamua kucheka kwa sababu that the way nilivyoamua kuishi. Sababu by the way utanuna, nitajizeesha tu, maisha yenyewe haya. Utanikasirisha ni nune, yule atanikasirisha ni nune, maisha yenyewe haya. Lakini aliye karibu anaelewa kanuni ya kuishi. Atakachokilinda siku zote ni ule uhusiano na sio request zake. Mwambie jirani yako. Wewe mwambie jirani yako nilichozungumza. Mimi nikiona uongee na jirani yako najua unisikilizi. When I tell you talk to your neighbor, I mean it. Ninaanzia mbali ila kuna mahali nataka tuingie. Praise the Lord. And then we'll go back home. Kesho tuna maombezi ya fagia fagia, safisha safisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuna maombezi ya nini? Fagia fagia, fagia fagia. Wewe kama hujai kuja, na mimi nakwambia njoeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, ya kuwa Bwana.
Ni mwema.
So nakuinvite kwenye fagia fagia. Narudia tena. As human being, you have your own principles. Una kanuni zako. You as a human being. Na zile mtu anapozikiuka, ndipo waga unainuka. Unachemka, unasema, do you know me? Hizo nini? Hizo nini? Hizo nini? Hizo nini? Hizo ni principle. Okay, let's say unakuja ofisini, no matter how close we are, lakini principle ya ofisi ya reality nasema you have to pass by there. You have to write your name. You have to write your name. Sawa, eh? Sasa, no matter how close we are, but you have to follow the principle. Ukizi bypass, ukija nitakusikiliza, lakini kuna namna I will count you off. Kwa sababu haujaheshimu the authority, mamlaka ya aliyekaa pale. Lakini pia una disconnect kile ambacho you have to receive in my office. You understand me? Do you understand me? Kwa sababu yule ambaye umembypass, yeye ana follow instruction. Anafuata maelekezo ya nini? Ya ofisi. Lakini ukibypass kwa sababu ya mazoea, what I will see, we don't have good relationship. Hatuna mahusiano mazuri, ila kuna mazoea. Na katika mazoea hakuna maisha. Niongee tena. I speak about life here. The problem of Orokore, waga utakagi kuambiwa principle of life. That's why you have God, you don't have money. Kwa sababu kuna saa you have to use money terminology. Praise the Lord. The problem of us, when you tell somebody the truth, anajitengenezea hali ya kusema, Pastor, yuko offside. I'm not offside. I'm not offside. I'm not offside. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. I'm telling the truth. Okay. When you come to my office, ni mfano, eh? Don't defend yourself, ni mfano. Umetoka nje mvua inanyesha. You are coming to my office. Unajua there there's a carpet. Sawa, eh? If you have a good relationship, you know this man is very smart. Hapendi uchafu. You have to remove your shoes outside. So lazima uambiwe pale nje, vua viatu, leo mvua imenyesha. So when you come to my office, nitakuangalia na jicho zaidi ya. Kwa hiyo kuna Kitu extra. Let me tell you something. Kuna kanuni za kuishi nje ambazo zina uwezo wa kuprovoke Mungu akafanya kitu kwako. Sorry. Mungu akafanya nini? Akafanya kitu kwako. One day nikiwa sina gari, 2000 na ngapi? Na sita sijui. Nilikuwa naenda kwenye ibada somewhere. Sasa yule pastor alipofika akaniambia Jumapili kuna kesi nilielezea hapa. Kwa hiyo nika invite watu ikiwa waje wengi. Kwa hiyo wewe wasikilize tu ofisini kwangu. Sasa kuna mtu nilimkanyaga bahati mbaya. Unajua poverty is very bad. I hate poverty. I hate poverty. I hate poverty. I hate poverty. Mwambie jirani yako, pastor anachukia poverty. Poverty. Umaskini. Poverty. I hate poverty. Kwa hiyo nilipomkanyaga aliongea maneno mengi sana. Nikamwambia samahani. Anakuja there in the office na watoto wake wawili. Anikuta I'm the man. Nilikaa kwenye ile office. If you are ukiwa ni wewe, what do you do? Sasa nikaelewa amepoteza confidence ya kuniangalia. Kwa hiyo ikabidi ni find a way niweze kuongea naye ili awe comfortable. Listen to me very careful. Listen to me very careful. Uhusiano wako na Mungu unaweza ukawa disconnected. Hata sio na dhambi kubwa, bali with the little stuffs, vitu vidogo vidogo, little things, vitu vidogo vidogo vina disconnect uhusiano wa watu na Mungu. You have to know your God. Lazima umjue Mungu na zile principles za kwake, ya kwamba yeye hataki mazoea, yeye anachokiangalia ni uhusiano zaidi ili aweze kutenda. Talk to your neighbor. If you think per day ni watu wangapi wanamwambia God, God, I need money? Eti mwanangu wangapi? Unafikiri watu wangapi wanamwambia God, I need land? Unafikiri ni watu wangapi wanamwambia God, I need a food? Unafikiri watu wangapi wanamwambia God, I need a short money, a very short man with muscles? Unafikiri ni wangapi wanamwambia Mungu, Mungu, give me a wife? Let love lead in your life. Let love lead. Ukiruhusu upendo, ukaujenga upendo katika mahusiano yako with God. One person leo ameniuliza swali. Akaniambia, nguvu yako iko wapi? Mkienda kwenye interview mnaulizwa kwamba what's your heart? Na mimi nakuuliza wewe leo, ni ipi? Yaani majibu yangu hayakuzidi hata maneno 10. 10 yote ya nini hayo? Nikamwambia ibada. Maneno mangapi hayo? Ibada. Most of us, kuna saa Mungu anataka tu afanye kwa uhusiano. You know, God can give you something Si kwa sababu uliomba. God can give you something kwa sababu ya kuprotect uhusiano. Praise the Lord. Narudia tena, God can give you something kwa sababu tu ya kuprotect uhusiano. Na kuna saa Mungu anakupa disappointment ya majeraha kwa ajili tu ya kulinda uhusiano. Katika uhusiano wako na Mungu, Mungu ndo anafanyaga risk assessment wa kwanza, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika uhusiano na Mungu, Mungu ndo anafanyaga risk assessment ya kwanza. Naposema risk assessment, Mungu ndo anaangaliaga katika uhusiano wangu kitu gani kinaweza kikaribu uhusiano. Kwa Mungu anaporuhusu any challenge in your life, anakuwa ameshaifanyia study hiyo changamoto kabla haijawasili kwako. Sasa kwa kuwa tunapopita kwenye changamoto waga tunasahau. Wakati Yesu anasema ukipigwa shavu hili mgeukie huyu mwingine, mpe mwingine shavu hili. In another way Yesu anasema ya kwamba yoyote anayekugusa kwa sababu ya uhusiano wako na Mungu hakugusi wewe, anamgusa Mungu. Kwa hiyo atakayehusika na kulipa si wewe, Mungu. Kuna principle ukizielewa in this life, katika kutembea na Mungu, you won't be poor, hautakuwa maskini. You won't lack anything. Si kwa wakati wako, kwa wakati wa Mungu. Talk to your neighbor. Mwambie jirani yako usisahau zimebakia siku 53. Mwaka uishe. Kwa hiyo kuna principle kama tupeane kabla tujafika tarehe 31 Disemba. One day nilialikwa katika moja ya usharika mkubwa sana hapa Dar es Salaam wa Lutheran. And back then I was too young. Kamwili kangu bado ni kijana mdogo mdogo. Kwa hiyo it was my behavior, ilikuwa ni tabia yangu ya ibada. Napoalikwa mahali, kama ibada inaanza saa 1, mimi nafika saa 9. I don't have a car, lakini I'll make sure nafika saa ngapi? Nitahakikisha koti langu limeweka kwenye yale mamifuko yale ya kidani yale ya masuti yale, unachomeka koti lako namna hiyo, unaenda. Kwa nikifika saa 9 nitasema na Mungu kwenye lile eneo. Sasa siku hiyo nimefika saa 9, kila nikitafuta network haisomi. Alafu remind you, huo usharika una sifa gani? Wasomi wamo, watu wenye uhusiano mzuri na askofu wamo. Sawa. Alafu I was very young. I was well young. Alafu natakiwa nikafundishe. Ndio, it is true, Mungu anamtumia kila mtu, lakini kuna level najiuliza, God. Kwa nikafika, nikajiandaa, pastor anafika saa 1 kasoro, niko pale tayari. Ikafika muda wa ibada, tumekaa pale mbele madhabahuni. Nikaanza kuendesha express. Sasa kumbe mimi naendesha pale, kuna mzee amekaa mlangoni toka saa 9 na yeye. Kwa hiyo nikaenda, inafika wakati natakiwa nisimame. Tumbo linafanyaje?
Tena naendesha express. Sasa akaitwa mzee wa kanisa anayehusika na masuala ya utunzaji wa mambo ya watumishi. Akaniambia labda tuite ambulance mtumishi ukapate drip. Sasa najiuliza, Mungu, hii si aibu? Au tukupige sindano? Remind you, nikageukia ukuta nikapiga mara tatu. Nikasema God, hujawahi kuniacha. Nikamwambia don't worry. Nikaenda. I'm telling you, nilihubiri kama naondoka baadaye na upepo wa kisulisuli. Nilihubiri kama naondoka baadaye na upepo wa kisulisuli. Remind you, in the Lutheran Church back then bado uamsho hujaanza ulioko sasa hivi. Back then kuna vitu ambavyo utamwambiaje mtu kwamba wewe you are possessed? Utamwambiaje mtu kwamba umefungwa? But I'm telling you, when I was preaching the gospel, Pastor Bella angekuwa hapa angesema, nilikuwa naye alinisindikiza siku hiyo. When I was preaching the gospel, nguvu za giza zikalipuka. Kwa hiyo ibada ikageuka kuwa deliverance service. Deliverance service. Lakini wakati nimepata attack, nilipogeukia ukuta nilitumia code. Ile code niliitoa wapi? Niliitoa katika ibada, ya kwamba katika ibada zangu na Mungu waga alishakunipaga neno linalosema ya kwamba hautaniacha. Kwa mimi nikamwambia Mungu, hujawahi kuniacha. Let me tell you today, hauhitaji uhusiano na vitu, unahitaji uhusiano na Mungu wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe una watoto si 7 au 4, wanaamini tu kwamba maisha yanaenda kwa sababu unafanya kazi. You're total wrong. Maisha hayaendi kwa sababu unafanya kazi. Wako wanaofanya kazi kuliko wewe, they have nothing. They have nothing. Mimi na watoto wadogo, lakini sawaapisha. Niwachukua siku moja nikawapeleka chumba cha maombi, nikawaambia, hey, wanangu, hey, vyote vijazavyo dunia ni mali ya Bwana. Sawa? Akaniambia ehe. Akaniambia, so baba, mkilipa school fees ni Bwana. Nikamwambia si you are working. Nikamwambia hapana, wako wanaofanya kazi kuliko mimi, wako wanaowajibika kuliko mama yenu. Lakini ni nini? Ni uhusiano. Nikamwambia chochote mnachokiona, nikamwambia siku nikiwa sipo humu duniani, pamoja sifi leo wala kesho, nafsi zenu sasa hivi zina nguvu ya kubeba na kusikiliza. So bado mjapigwa na vurugu za haya maisha, bado mjapigwa na miruzi mingi. Msije mkamwacha huyu Mungu wangu, msije mkamwacha, msije mkamwacha. Nikamwambia mkimwacha hata waacha muishi, kwa sababu mimi sijaamua kumwacha. Sasa una watoto au na biashara yako, yani unawaaminisha watu wako kazini kwamba vitu vinaendaenda tu. Yani ofisini hawajui kama una Mungu au mpagani, au wanajua tu ni Mkristo wa kawaida. No, let them know that you have God. Unajua, the more unavyomfungia Mungu kwenye briefcase lako na kwenye handbag yako, the more unafunga udhihirisho wake. So mwambie jirani yako, mwambie ndo maombi ya leo. My focus, uhusiano wako na Mungu. Uhusiano wako na you know the reason unaogopa uchawi ni kwa sababu your relationship with God, there's something wrong somewhere. Hauwezi ukaamini Mungu kwamba ukimuita unamwabudu, alafu kwa nini usimwamini Mungu kwamba anaweza akaachilia uwezo mpaka kwenye mifupa ya mwili wako, mpaka kwenye nguo unayovaa, kwamba in case of anything the devil hawezi kupita kwako.
Praise the Lord. Mtu jirani yako, anga la mahali unapokaa wanajua kwamba una Mungu. Sasa kama anga yenyewe linajuaga kwamba unaombaga tu siku ukipewa barua ya warning kazini ndio siku hiyo ulali. Kama anga inajua tu siku ukiwa na madeni ndio siku hiyo ulali. No, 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 no. Let me tell you something. The day nilipoamua kuokoka, I can say katika maamuzi niliwahi kuyafanya duniani ya faida ni hayo. Na nyimbo yetu ilikuwa maarufu, msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Au mwimbaji anaongea neno sitarudi. Au pastor anasema, nasema. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Sitaisahau kwa sababu ilinitoa kwenye kuwa shabiki wa kumtafuta Mungu na kuniingiza katika eneo la kuwa mtengeneza mahusiano yangu na Mungu. Unajua ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu, yani ukisuka Alpha King, hata Alpha King yenyewe inafurahia kwamba nimewekwa kwenye kichwa cha mtu ambaye ana neema ya Mungu. Unajua, let me tell you something, even fedha, hata hela yenyewe inakuwa iko very proud ya kwamba natumiwa na mtu ambaye ana neema ya nani? Hata gari lako ukiliendesha linakuwa liko very proud kwamba ili gari linatumiwa na chombo teule cha Mungu. Hata krimu yako, yaani Mungu atahakikisha usijibabue hata uso kwa kuongeza karoti, krimu ya karoti. My focus today, uhusiano wako na Mungu. Let me tell you something. When you come to me, if you need a miracle, nitaweka mkono. But when I pray for you, najua kabisa huyu ni kwa sababu ya mkate anaotaka. Lakini mwingine naelewa kabisa huyu it because anampenda Mungu. Hawa ni watu wawili tofauti. Hawa ni watu wawili tofauti. Mwambie jirani yako, upo kwenye grupu gani? Mwambie jirani yako, upo kwenye grupu lipi? Unampenda Mungu or you need bread? Hivi unafikiri kwa nini sisi Wakristo watoto wetu wanaongoza kwa kutokufuata kanuni za ibada? Huwezi kukuta mtoto yuko wapi kanisani eti anapewa simu na mzazi. Eti ashike hii simu asisumbue. Tulikuwa tuko Israeli, Mungu wa mbinguni, tulienda kwenye hekalu la Wayahudi. Watoto wadogo miaka 7, miaka 8 wanaimba zile nyimbo zao za Kiyahudi. Wanatamka yale maombi yao, ibada zao za Kiyahudi. Wanalia paka machozi yanawatoka. I'm telling you, watoto wadogo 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 wanamkiri Mungu wao wa Kiyahudi. Wameshika ule ukuta. Sisi wa kwetu tunasema wacha tuwaombee tu. Alafu Biblia inasemaje? Walee watoto katika njia ipasayo. Sasa wewe, sisi ni Waswahili tu, haitabadilisha hiyo. Nakwambia sisi ni Waswahili tu. Kuna culture, kuna tamaduni kwamba maisha yetu ni natural and not artificial. Hii ni kanuni. Na Mungu wetu sio artificial, natural. Sasa una mtoto hajui hata madhabahu ni nini.
Ajui mama yake anaamini au baba yake anaamini katika nini. My focus, uhusiano. Hizi hela tunazozitafuta, tusipoachia hawa msingi wa uhusiano na Mungu, nakwambia watauza vyote ukidondoka. Na mimi I'm telling you, ukiwa na familia ambayo they don't appreciate your God, wana minimize capacity ya Mungu kukubariki zaidi. Our focus, uhusiano wako na Mungu. Advantage ya kuwa na uhusiano na Mungu ni kupata fresh oil. Anointing. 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 Why anointing? Ndio maana nikuuliza, when you see a man of God, unaona nini? Why anointing? Why anointing? Kuna vitu viwili, kuna upako na kuna vazi. Leo sitazungumza juu ya vazi, kwa dakika chache tu nitazungumza juu ya anointing. Biblia inasema hivi, ni aminini mimi, lakini aminini manabii zangu, ndivyo mtakavyothibitika. Sasa tunapozungumza juu ya nabii, si lazima haje hapa akunyanyue akwambie Nelson hujapiga mswaki siku tatu. Ni kwa sababu kwenu kuna asili ya uchafu, mfano mwenyekiti wa Injilisti. Sawa eh? Sio paka haje akutisha akwambie fulani amekuroga. Au akwambie mama yako ni mchawi, akwambie mama yako mchawi, mwambie pastor ngoja nikuletee umfungue kabisa. Nabii, you can sit, ni yoyote anayetumwa na akija kwako ana reveal the secret. Listen to me very careful. Nabii ni yule aliyetengwa na serikali ya mbinguni na Mungu anamtuma. Kwa hiyo kila akizungumza kuna secret ana reveal, kuna siri anayoifichua. Sasa anapofichua hiyo siri, kazi yako wewe ni kuamini. Narudia tena, nabii. Nabii. Tafsiri ya watu wengi is until the person akija kwako akwambie you have 1, 2, 3, 4. Nabii. God can use a man of God, any man of God ambaye amemwekea mafuta kuja na akareveal the secret. Leo ninapofundisha hapa kuna siri ambazo na reveal, na kuna mtu anatakiwa amalize mwaka apate nguvu kutokana na hiki ambacho nakuja kukieleza. Nabii ni mtu ambaye ana reveal the secret. Nabii ni mtu ambaye anaonesha siri iko wapi. You know, in this life, nikikupa 10,000 leo, nikikupa 20,000 kesho, nisipokuonyesha namna gani ya kuitafuta, ninakuwa sijakusaidia. Kwa nabii anakuja kuonesha siri ya kwamba siri ni hii. Kwa nabii anapozungumza ni kazi yako wewe kuamini. Sasa kitu gani ambacho kinatengeneza tofauti ya ujumbe wa mtu aliyetumwa na Mungu kwenye maisha yako? Ni yale mafuta ambayo yako katika yale maneno anayoleta. Praise the Lord. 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 A prophet, nabii, a prophetess ni mtu ambaye Mungu anampa nguvu ya kuja kureveal the secret. Mungu anampa neema ya kuja kufichua siri iliyofichwa. Maana kanuni ya kwenda mbali kwenye maisha haya ni kugundua siri. Kwamba siri hapa iko wapi? Siri hapa iko wapi? Siri hapa iko wapi?
Ukimuuliza mke wa Manoa atakwambia mimi ndo nilikuwa nabii wa mtoto wangu Samson, maana nilipewa maelekezo ya kwamba nisinywe kilevi wala nywele zisipite kwenye kichwa chake. Kwa hiyo nguvu ya upako aliokuwa nao Samson, mimi ningekiuka kwenye yale maelekezo, Samson asingekuwa na nguvu. Ili uweze kupokea the anointing, ni lazima uwe tayari kupokea maelekezo. Hauwezi ukasema you are anointed, hauwezi ukasema una upako kama hauko tayari kupokea maelekezo. Cha kwanza, nabii anafichua siri. Cha pili, nabii analeta maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana upako una kazi ya kukutofautisha, na kila mtu anatembea na mafuta ya Mungu sawasawa na kazi alionayo. Ambaye anapewa neno la hekima na ushauri hawezi akapewa mafuta sawasawa na ambaye anatakiwa aende mkoa wa Mara akawaambia Yesu anaokoa, anawahubiria Yesu anaokoa huku ana bakora. Kwa hiyo anointing is not only for the servants of God. Upako si tu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Even you in your business, you need anointing. Wewe mwanasheria, hata wewe mwanasheria unahitaji anointing. Kwa sababu anointing ndio itakupa maelekezo. Maelekezo yapi? Badilisha mfumo wako wa biashara. Anointing ndio itakupa maelekezo ya kwamba wewe umeajiliwa, make sure nguo zako za kazi you speak a word, unatamkia neno. Maana yake nguo inawakilisha nini? Nguo ni identity. Maana yake ukitamka neno juu ya nguo zako, popote ukikanyaga ofisini, watu wakikuona wanatakiwa waone utambulisho ulionao. Sasa kama hauna oil, kama hauna upako, unapataje hiyo revelation? Na upako ndio ambao unaachilia mafunuo. Upako ndio ambao unaachilia nini? Mafunuo. Kuna a certain business niliipata wazo lake. One day I called rafiki yangu mmoja. Nikamwambia wewe, akaniambia niko ofisini. Nikamwambia twende kupeleke lunch. Akaniambia natakiwa niende benki. Tulipofika benki, kuna upungufu nikauona kwenye kitu fulani. Alafu nikamwambia mimi nafungua kampuni ya hii kitu. Listen to me. Listen to me. I'm telling you, huyu ana neema. Nilipokuwa naye ndio mafuta, Bwana Yesu asifiwe, yaliyoko kwake kwenye hilo eneo yakanitengenezea vurugu ya wazo ambalo lilifichika ndani yangu likalipuka kwa upya. Ndio maana uliye naye karibu ana uwezo wa kuchochea upako ulioko ndani yako au kuua upako ulioko ndani yako. Mwambie jirani yako, you need anointing. Mwambie tena, you need anointing. Mwambie tena, unahitaji upako. Na upako huachiliwa kwa njia ya impartation. Okay. You know, when I'm close to you like this, sawa, eh? Na kama you like what is inside me, kama unapenda upako ulioko ndani yangu, nikiwa tu karibu namna hii, hata nisipotamka chochote, you have to receive. Nirudie tena. Nirudie tena. Nikiwa karibu naye hivi, nikiwa karibu naye hivi, Eza ameniomba hajaniomba, ila if he trusts, kama anaamini kilichopo ndani yangu. Ndio maana tunarudi pale pale na Mungu anasemaje? Niaminini nyinyi, lakini waaminini manabii zangu nanyi mtathibitika. Let me tell you something. Naweza nikaja mtumishi akaja kwenye ibada, hata kama yuko tayari kukupa, lakini as long as unaamini kilichopo ndani yake, for you being closer to him, you have to receive. Mwambie jirani yako nilichozungumza. You know, naposema upako unaachiliwa kwa impartation, Kiswahili kizuri kinasema mpachiko. Ni nini? Mpachiko. You know, I was serving a certain man of God. Sikuwa namjua, ila nilimpenda. Sasa nitapataje access? Nilivyojisogeza sogeza mpaka nikamfikia, ni Mungu. Ni nini? Ni Mungu. Kwa nikasikia ana mkutano sehemu fulani na lazima kusafiri. Nikajichanga changa, nikamwambia mimi naenda. Nikamwambia ninaenda na nitajigharamikia mwenyewe. Nina nauli tu ya kwenda, ya kurudi, Yesu nisaidie. Kulala na lalaje? Kwa hiyo alipofika akawekwa kwenye hoteli nzuri. Kwa mimi nikawa napiga mluzi kanisani. Nasema ninainua mkutano, Bwana utakabali. Kwa hiyo siku ya kwanza mbu walikuwa wengi. Kwa kuna vijana pale nikawahamasisha kuomba. Kwa ikafika wakati wa kulala nikamwambia, nafikiri na mimi pia niwaunge tukapumzike pamoja. Kumbe wale ni walinzi somewhere kwenye nyumba ya mtu. Nikaenda kulalia godoro kama kitu ulichokalia hicho. Mmoja godoro jembamba, yaani unaamka mbavu hamna. For 9 days, lakini ni make sure every day in the morning ninaenda hotelini alipo yule mtumishi wa Mungu. Nikifika namwambia, Pastor, do you need any help? Do you need any help? Kwa nikaa naosha paka boxer zake na vesti zake. Namwambia, hawatakiwi wale kunyosha. Hawatakiwi kufanyaje? Kunyosha. You anointed man, pastor. Watu watupe pasi. Kwa ninanyosha nguo zake. The last day akanambia, akanipa fedha. Nikamwambia, I don't need your money. I just need your anointing. Listen to me very careful. Nikamwambia, I don't need your money, pastor. Kuna kitu ambacho nakipenda kutoka kwako. Kwa nimekuja huku nimelala kule, ndio maana sikuwahi kukuambia nilikuwa nalala wapi. Ulikuwa unafikiri nalala hotelini kama wewe. No, nimelala mahali ambako toka nizaliwe sijawahi lala. Lakini kwa sababu nilitaka kuutumikia huu upako, I'm telling you, that man of God alishia tu kunikumbatia akilia. Pamoja akutamka kitu, lakini dakika mwisho tu akasema, you won't lack anything. It is done. Angenipa hela ya appreciation, that money ni kweli na njaa nayo. Tumetoka tu pale, kuna kamuamara kakasoma, kuna kamuamara kakafanyaje? Ndio hiyo, yeye akapanda ndege, mimi nikatafuta ustaarabu wangu wa kurudi Dar es Salaam. Let me tell you something. You cannot receive kitu ambacho you don't save it. Hauwezi ukapokea upako ambao namba moja hauheshimu, namba mbili hautumiki. Hii ni principle ya kiroho. Maandiko yanasemaje? Niaminini mimi. Lakini pamoja mnaniamini, kuna watu nimewaamini zaidi yako na nimewapa kitu ambacho Wana uwezo wa kukiachilia. Bwana Yesu asifiwe. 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 Let me tell you something. Hata uombaje, but if you need to go to another level, hata uombaje utaka kwenda kiwango kingine, ukitaka umuone Mungu kwa namna nyingine, you need someone. Hey. You need someone. You need my Jesus. You need someone. I won't forget. Kuna conference moja iliandaliwagwa mahali. Na sikuwa, nikaenda kwenye ile conference. Nilipambana na hekima yangu yote, nilishindwa kukaa mbele. Nikasema nachukua responsibility ya kila siku kumwombea huyo mtumishi masaa 3.5. Kwa hiyo kila siku muda wa lunch watu wanaenda kula, mimi niko shandarama sandarama. Baba mguse mtumishi wako. Mandarama sandaramanda. The last day, siku ya mwisho, alikuja akatoka alipokaa kule, akanifuata straight nilipo, akatamka neno na akanikumbatia. Hivi unajua maana ya mtumishi wa Mungu kukukumbatia? Alafu na pembeni wako wale watu ambao wanakuwa na macho makali hao, wanahisi kila mtu anataka kumzuru mtumishi tu. Akamwambia, leave him, leave him, mwacheni. And then akatamka neno kwa ajili yangu. Kuna kitu nilikidaka. Mtu yoyote mkubwa duniani nimemuona is the combination of different grace. Ni muunganiko wa neema tofauti tofauti ambazo ziliachiliwa kwenye maisha yake. That's why when you go to church, be specific. When you see a man of God, be specific. Kwamba God, I want something. Mungu kama nachoomba sio sahihi, but give me according na kila alichokibeba. Praise the Lord. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa sababu wanakosa maarifa. I'm telling you, kuna deliverance hata ufanyiwe na nani haiwezi kumalizika wakati huo. Kwa hiyo ukishajiona uko kwenye level hiyo, maana yake you need someone mwenye hiyo grace. Upate neema. Watu wengi wanaochelewa kufunguliwa ndani yao wana neema ya kazi ya kufungua wengine. Kwa the more wanapochelewa, the more Mungu anawaimarisha ili wapate maarifa ya kufungua waliofungwa. Sasa kama hautafuti neema kwa watu wa namna hiyo, utafanyaje kazi? It's very simple. Labda tunapokuja hapa ibadani, Pastor Bear anasema mzimu wa mjomba, kimbia, mzimu wa shangazi. Wewe ukisikia neno mzimu wa mjomba, ni unafikiri tu alilala akarakande akaamka akapata access ya kusema mzimu wa mjomba ondoka. Until una address mzimu ondoka na wenyewe ukaondoka, maana yake kuna extra knowledge ambayo siwezi kuja nikakwambia hapa ya kwamba mzimu wa mjomba nili. My prayer today ni ujifunze kuutumikia upako. Upako sio uheshimu, hauwezi kubadilisha maisha yako. Upako sio uheshimu, hauwezi kubadilisha maisha yako. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hivi unafikiri Yesu alizongwa zongwa na watu wangapi? Yesu alizongwa zongwa na watu wengi. Lakini kuna mwanamke alijua, alikuwa yuko tayari, akasema nahitaji upako wa uponyaji. Aliposhika lile pinde akapata upako wa uponyaji. Muulize jirani yako, unataka nini? Let me tell you something. Hujawahi kuona mtumishi wa Mungu anafundisha, alafu kila kija anakaa hapa kwako karibu. Alafu kuna nguvu unakuwa unaifeel.
Alafu unaona pambana eti unasema let me handle this. You cannot handle the anointing. The more unavyofight kuzuia kuhudumiwa, the more unafunga mlango wako. Hallelujah. Hallelujah. Okay. Ukiingiaga kwenye basi, wewe unamjua dereva wa basi? Ushawahi kureview leseni yake? Unapanda boti, wewe unamjua yule captain wa boti? Ushawahi kureview leseni yake ya kuendesha boti? Unapanda ndege, ushawahi kureview huyo pilot karusha ndege masaa mangapi? Ila unaingia because you trust. Kwa sababu gani? Unaamini. Sasa trust God. Muamini Mungu na amini wale makocha, wale madereva anaowapa waendeshe chombo, kwa sababu wao wanaona kile ambacho wewe huoni. Wao wanasoma ramani ambayo wewe huwezi ukaisoma. Change your mindset. Change your focus. Hallelujah. Do you need power? Do you need power? Do you need power? Nishawaambiaga humu ndani, haya maisha it's all about fighting ya nguvu. Haya maisha ushindani wetu ni kwenye power. One day nilikuwa namsikia mtu anaomba hapo, Mungu nipe hela ndugu zangu wakujue. Haya maombi yalinipa confusion. Haya maombi yalinipa nini? Confusion. Yaani wanaomba wale ndugu zako haya wote, yaani mwajue kwamba una Mungu. No, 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 no. Kitakachofanya ndugu zako waone wema wa Mungu wako ni ibada na uhusiano wako na Mungu na kiwango cha upako ambacho kipo kwenye maisha yako. Period. Kwa sababu Yesu hakuwa na hela na anataka kuvuka, lakini Yesu alikuwa na upako. Alipo exercise nguvu ya upako, ndipo wanafunzi kutumia vipawa vyao wakaenda wakavua samaki, wakatoka na nini? Na samaki mwenye shekeli. Today, sawa sawa na njaa yako utapokea hizi nguvu. Sawa sawa na njaa yako. Mimi nakumbuka miaka ile 2001 sijui, nilikuwa nasoma Biblia sielewi kwamba Yesu inakuwaje anatembea juu ya maji, alafu inakuwaje Petro naye anakanyaga, alafu anashindwa kufika. Juzi, fikiria ni miaka mingapi? Juzi tukiwa tunaingia Novemba ndio nikaelewa ili andiko kupita kawaida. Miaka mingapi imepita? 20 na ngapi? 22. Ndio nimekuja kuelewa kwamba huyu Petro na wenzake wote wale walikuwa kwenye kile chombo, lakini kuna sense zao, kuna hisia zao za kuisikia sauti ya Mungu hazikuwa sawa. Lakini kaelewa pamoja wako na Yesu, mitazamo yao ilikuwa bado haijakaa sawa. Cha tatu nikaelewa walishindwa kupasive, kutambua. Ndio maana hata walipomuona Yesu kule bado wakataka, bado Petro akataka afanyaje? Aende. Kwa kuwa Petro hakuwa na impartation. Siku zote kocha ni paka hatake kukupa. Kwa hiyo kocha alipomuona mwanafunzi anakuja anaanza kuzama, ndio akamwambia basi yeye njoo sasa. Ndio Petro akatoka salama. Mara ngapi tunazama wakati Yesu tunaye? Discuss with your neighbor.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikizungumza hapa about anointing, unaweza kufikiri ni kitu cha kawaida kama kukwangua vocha na kuingiza kwenye simu yako. Ndio maana ukipata mtu anayeweza kukwambia receive what I have, muombee sana, mshukuru Mungu sana, kwa sababu yeye haijamgharimu just a second kuoperate kwenye iko kitu. Mwambie jirani yako ninachosema, alafu niwekee mic yangu vizuri sasa. Sawa? Sawa. Ongea na jirani yako vizuri. You know, mimi sometime I wonder, yani sometime unapita unaombea mtu, unamwekea mkono mtu kama vile jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu kuweka, niwekee mic vizuri please. Mtumishi wa Mungu kuweka mkono hapa kwako, yeye inamgharimu vitu vingi sana. Ndio maana baada ya ibada lazima aende akalifeel, Mungu akamjaze tena. Kwa hiyo usichukulie kitu cha wewe kuombewa au kupokea kitu cha kiungu kwako kirahisi rahisi. The problem of the church, wanajihesabia kila kitu ni cha kwao tu. You know, a man of God anaweza akaja hapa na akamwambia Mungu, sitaki kuachilia kitu fulani, nitatembea hapa na hapa, period. Na Mungu akamsikiliza, sababu Mungu amempa. Ila kama kuna mtu ambaye nafsi yake ina njaa, atajikuta hawezi kuachia mic mpaka ameachia. Mimi nachojua, hebu nisomee hiyo kitu. Muda si mrefu, I will speak your word and then you are done. Deliverance kubwa nitafanya kesho. Kesho nitafanya deliverance kubwa. Mungu ameniambia kesho anaenda kutufungua fungua kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni Wafalme.
Tasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 kuanzia ule mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, Nabii Elisha akamwita mmojawapo wa wana wa manabii akamwambia, jikaze viuno, ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako, ukaende Ramothi Gileadi. Utakapofika huko ukamtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimsi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake.
Ukamtafute nani? Leteni mic basi haraka. Lan. Mic yangu iko wapi sasa? Anza mwanzo.
Neno la Mungu kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 naanzia ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Nabii Elisha akamwita mmojawapo wa wana wa manabii akamwambia, jikaze viuno.
Elisha anamuita mmojawapo wa wana wa manabii. Kwa nini Elisha asite mtu mwingine yoyote? Anaita mtu ambaye ataelewa umuhimu wa hiko ambacho kinaenda kufanyika. Praise the Lord. I'm not happy with this voice. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. To see a man of God amekuja kwenye ibada, ni rahisi ukaja kwenye ibada, lakini kwake yeye kuna gharama kubwa sana na kuja na kureveal the secret.
You know the problem people, majority they don't honor the anointing. Watu wengi hawaheshimu upako, that's why they don't receive. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia anamtafuta mtu ambaye yuko kwenye cycle. Unajua kama hauko kwenye cycle ya uhasibu, hauwezi ukazungumza numbers na mtu ambaye ni mwalimu wa Kiingereza. Biblia inaniambia ya kwamba anamwambia huyu, jifunge mkanda, utamkuta mwanaume anaitwa Yehu. Anaitwa nani?
Yehu, Yehu,
Anaitwa nani? Yehu. Endelea.
jikaze viuno, ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako, ukaende Ramothi Gilead.
Anamwambia chukua chupa hii ya mafuta. Listen to me very careful. Kwa sababu what God is going to do today, Mungu anaenda kumimina mafuta juu yetu leo. Na Mungu kwa nini nimetumia muda mwingi kukupa ufahamu? Hata kama we ni usher, ukiona haujiwezi, garagara kwenye haya mafuta, kwa sababu kuna mafuta ambayo Mungu huachilia mara moja tu. Praise the Lord. Hata kama ni ushers, hata kama unashika kamera, whatever you are doing in the house of the Lord, hakuna anayeweza akajicontrol when the power of God is down. Elisha anampa condition. Anamwambia, listen my son, wewe umekaa kwenye darasa la unabii, nenda, kuna mtu anaitwa Yehu, na huyu Yehu yuko katika eneo linaloitwa Ramoth Gilead. Ukifika nenda ukamtenge Yehu, kwa sababu mafuta ambayo utaenda kumiminia Yehu ni mafuta ambayo lazima umtenge na watu walionao, kwa sababu watu walionao wamemzuia siku nyingi sana asipokee haya mafuta. The oil of today, mafuta ya leo yanaenda kutenga uchumi wako. Mafuta ya leo yanaenda kutenga biashara yako. Mafuta ya leo yanaenda kubadilisha your life. Mafuta ya leo. Bring them. Help them. The power of God is everywhere. Read for me, my son. Read for me. Read for me. Read for me. Read for me. Read for me.
Neno la Mungu linasema, utakapofika huko ukamtafute Yehu mwana wa Yehoshafati
Bring them. Bring them. Kila anayehudumiwa aende kwenye altar. Kuna kitu kwenye altar.
mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake.
Hakikisha unapoenda kwa Yehu. Nini maana ya jina Yehu? Yehu maana yake Yehova is. Maana yake Yehova ndiye. Ndio maana ya jina Yehu. Ndio maana ya jina Yehu. Ndio maana ya jina Yehu. Elisha alimchelewesha Yehu kumpaka mafuta. Ndio maana nimekuambia, when you see a man of God anakupenda, when you see a man of God anakutamkia baraka, jua kabisa ni mtu wa maana kwako. Huyu ni Elisha, huyu ni Elisha, lakini bado alichelewa kwenda kumiminia mafuta Yehu. Yehu alichelewa kazini kwa sababu ya mafuta. Yehu alichelewa kwenda kiwango kingine kwa sababu ya mafuta. Mungu amenituma leo. Kuna watu hapa ni wakina Yehu. Kuna watu wana upako wa kifalme. Yehu alikuwa ni mfalme na amecheleweshwa kwa muda mrefu, wamekawia kwa muda mrefu. I release the oil, I release the oil. Kuna mafuta yanamiminika sasa. Kuna mafuta yanatembea sasa. Kuna mafuta, kuna mafuta, kuna mafuta. Upande wangu kuna watu 16 hapa nilipo, nitakaponyosha mkono wangu wanaenda kupokea mafuta. Mara ya kwanza ikifika tatu hawatakaa kwenye viti. Mara ya kwanza wasaidie, wasaidie asas. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, receive.
I give what I have. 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 Wasaidieni. I give what I have. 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 My Lord, my Jesus. My Lord, my Jesus. My Lord, my Jesus. I give what I have. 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 Hapa katikati, hapa katikati kuna watu 9 hapa wamebeba kiti cha Yehu na wamecheleweshwa. I give what I have. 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 That is my prayer. I give what I have. I give what I have. Upande huu kuna walioitwa lakini wamechelewa. Upande huu kuna walioitwa lakini wamechelewa. Na hesabu mpaka 3. Mara ya kwanza naona 7 ni wanawake wamebeba uteule ndani yao. Kuna mafuta lazima yaende kwenye matumbo ya uzazi. Mara ya kwanza I give what I have. Mara ya pili I give what I have. Mara ya tatu receive. I give what I have. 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 Look at me this side. Naangalieni mimi. Yes. Wengine katikati ya kuniangalia utachukua kilichopo ndani yangu. Wengine katikati ya kunitazama utachukua what is inside me. Wengine katikati ya kunitazama utachukua what is inside you. Wengine katikati, look at me, look at me, look at me. Look at me. Niangalie, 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 niangalie. Watch me, watch me, watch me, watch me. Watch me, watch me, watch me, watch me. Take it, take it, take it. Watch me, watch me. Watch me. You need anointing. I'm telling you. You need anointing kwenye career. Unahitaji upako kwenye afya. Unahitaji upako kwenye biashara. Unahitaji upako kwenye kazi. Yes, watch me. Niangalie, niangalie, niangalie. I give what I have. I give what I have. I release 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 what I have. What I have, I give to you. What I have, I give to you. Is it money? Is it money? Is it business? Is it money? Wafanya biashara, I release the grace of business. Wafanya biashara, ninaachilia mafuta ya biashara. Hey, receive, receive, receive. I give what I have. I give what I have. I give what I have. He's a good God. He's a good God. I give what I have. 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 I give what I have.